Bila CCM imara, hawa tuliwachagua wenyewe, kweli si kweli? Tuwape mashirikiano, wakamilishe mambo yao. Nyie si kazi yenu, sisi ikifika wakati tutawahoji hawa tena, wala hawana stori za kupika. Daftari zao tunazipata taarifa zao kila siku, hichi kafanya, hichi hakufanya. Utasikia jina limekatwa tu. Na mheshimiwa wabunge na wawakilishi, rafiki zangu, nikwambieni, msipotekeleza mambo yenu, kwa kweli mambo yatakuwa magumu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nikuombeni tu, na tena nikwambieni, inawezekana ukashinda kwenye kura za maoni, lakini kwenye tathmini nini umefanya, tukakuondoa tukaambatanisha na maelezo yetu, kwa nini tumemuondoa, ushahidi huu hapa. Tena ikifika kule tena, na kwa mujibu wa katiba hii, unaona hii katiba hii inasema kutakuwa na kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa Zanzibar, ndicho chombo cha mwisho cha kushughulikia siasa za Zanzibar, na kitaisaidia kamati kuu, si sekretari ya taifa, kusaidia kamati kuu kufikia maamuzi yake. Kwa maana chuma kikitoka Kiswandui pale humo, yani itabidi ukagaragare kweli kweli kwa mwenyekiti, maana itabidi mwenyekiti aturejeshe tena turekebishe. Nachotaka kuambieni viongozi, timizeni majukumu yenu. Najua nyewe ni binadamu, hamwezi kuwatekeleza yote, maana sometimes na sisi tunakwenda kwa haja zetu binafsi, inakuwa ngumu, kipato chenyewe si kikubwa sana. Hata hivyo mambo mengi, msio na wasiwasi. Fitina za kupikwa tunaziweka pembeni bwana, tunaangalia uhalisia katika kukiimarisha chama. Nilikuwa nazungumzia uchaguzi wa dola. Hawa ndio viongozi wetu, kwa mwakilishi wapo na mbunge wapo na madiwani wapo, lakini kwa uchaguzi wa chama pia tumemaliza. Kweli si kweli? Tusubiri 2027. Waliopewa dhamana kuongoza chama chetu kwa sasa, tuko kuanzia mashine mabalozi wetu mpaka taifa. Kweli si kweli? Inawezekana tuligombea wingi tukakosa, tusijenge nongwa. Tusijenge nongwa katika kukiimarisha na kukijenga chama chetu. Tukiwa imara, alafu uzuri wa chama chetu hichi, Sheikh, ukifanya vizuri unajulikana. Chama kikubwa hichi ndo chama pekee sasa hivi vimebakia viwili kwa vitatu Afrika nzima, vyama vya ukombozi vyenye asili. Tumejenga chuo pale Kibaha, Afrika nzima inakuja kusoma Tanzania. Kweli si kweli? Chama chetu ni kikubwa mno. Sasa hivi tunataka tushindane na CPC ya China. Hatutaki tena kujilinganisha na kina ANC. Tunajaribu na tutafika. Sasa tusikibomoe chama chetu kwa sababu yoyote. Leo mie kiongozi, kesho si kiongozi. Huna haja kunifanyia fitna, huna haja kunitegea mitego. Itafika wakati wangu nitamaliza, na wewe kama Mungu kakuandikia utakuwa sawa. Nataka watu wa kusini mniahidi hapa mtashikamana, maana najua mkishikamana kila kitu chetu kitakuwa vizuri. Jamani, jamaa zangu wa kusini, mtashikamana? Wapo ushirikiano viongozi wa chama na kiserikali hawa watimize majukumu yao. Tusubiri mpaka chama kitakapotangaza na kutoa ratiba rasmi.